Amen. Watu wa Mungu, karibuni sana Deliverace Church International Hopeland hapa Changamwe, Mombasa. Amen. On your way to the airport, behind KRA staff houses. Sawa. Kwa majina yangu wale msionifahamu, naitwa ndugu Ayub Musyoka Nzui. Aha, let's go. Kanuni nne. Kanuni nne na leo namalizia. Kanuni nne sasa. Za nini hizo? Naongea nini mchungaji? Neno hili linapatikana katika Luka 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ni kanuni nne, four factors which are found, characteristics and factors, naziita hivi, which are found in Jesus Christ in this context. Katika mada hii kuna kanuni nne tunazozipata ndani ya Kristo. Hakuna confusion, unaelewa vizuri sana. In this context, Luke chapter 5 verse 1 to 10. There are four factors of who Jesus is. Tunaendelea kufafanua. Yesu ni nani? Yesu ni kanuni hizi nne nakufundisha. Nasoma hapa alafu nitaendelea. Naanza verse 1. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Angalia mbele. Kisikia nikikwambia angalia mbele, unaangalia mbele. Sawa? Genesareti, hapo ndipo Yesu alipokelewa zaidi ya nchi ya kwao. Nchi ya kwao walimkana wakasema, huyu si mwana wa Mariamu, baba yake si Yusufu yule seremala, na nduguze si Yona? Ameyapata wapi hapa? Haya, Biblia inasema wakajikwaa kwake, wala hapo hakufanya miujiza, ila kuwekelea mikono wachache akawaponya. Sema amen. Mbele kidogo ukisonga katika Marko chapter 6, Biblia inasema alipovuka ng'ambo ya Genesareti, watu walipomwona tu walikimbiza wagonjwa wakiwa juu ya vitanda. Nini? Genesareti ndipo maeneo walimpokea sana. Na hapa Yesu akaendelea. Sasa yuko kando ya bahari, watu wakamsonga sana. Go with me. The topic ni nini baba hujasema? Topic ni hii. Yasema by thine word, kulingana na neno lako Bwana nafanya. Juzi nikasindikiza kusema try again, jaribu mara ya pili, maana wewe hujakorogewa. Haleluya. Hujajaribu mara ya pili kile ulifanya hakikuwezekana. Sasa jaribu tena kwa jina la Bwana, sema amen. Sasa leo nakwambia tena, jaribu tena kile ulifanya hakikuenda through under a different anointing, si ile ya Sunday. Somebody say amen.
Amen.
Haijalishi umejaribu mara 5, mara 6, mara 7, mara 10. Inayojalisha ni je, unajaribu kwa jina la Bwana ama jina la experience kwamba mimi ni mvuvi na ni usiku, samaki hawaoni nyavu usiku, watajiingiza. Watu kosa hivyo hivyo. Maana je, ni wenye hekima wale wana mali? Je, ni wale wenye ufahamu ndio hawalali njaa? Nikakwambia hata wenye hekima hulala njaa, wasio na ufahamu pia hupata mali, wavivu pia hupata. Pia wenye chakula jikoni na kwenye mafriji pia hulala njaa. Are we together? Narudi kwa neno. Si ati nimetoka papa papa, sirudi tu. Kwa neno lako. Si kwa ufahamu wako. Maana Petro alikuwa ameweka nyavu kwa ufahamu wake usiku kucha. Twende kwa neno, twende kwa neno please. Twende tusome.
Twende tusome. Tumefika wapi?
Verse 2. Verse 2.
Verse 2. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja. Ujue ameingia hata hajaomba mwenyewe, ameingia. Na Petro hajalalamika, ndicho chake Simoni. Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Verse 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa. Hata anajua huyu ni Bwana mkubwa.
Amen. Amen. Amen.
Asante. Najua huko sina muda wa kurudia. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Amen.
Verse 6. Basi walipofanya hivi, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Kibarua chengine hiki cha kulipea nyavu, yaani muujiza unafanya ukuingize kwa gharama nyingine.
Amen. Amen.
Mbona ile ni point ya kuandika? Yaani by thy word. Yaani when you try again, unapojaribu mara ya pili, kuna uwezekano upate baraka kidogo mpaka kagharama kaanze kuingia. Au tafakari wewe gani?
Amen. Amen.
Nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyao viwili hata vikataka kuzama. Funga hapo, angalia mbele.
Amen.
Tosha. Ndugu yangu, haya maneno ni mazito.
Amen.
Sema mbele kidogo.
Amen.
Leta mawazo yako hapa.
Amen.
Haya maneno ni mazito. Mtu humjui.
Kweli.
Mtu umemruhusu atumie chombo chako.
Amen.
Nikakwambia God has not misused people. Kuonyesha wewe uliyemruhusu atumie chombo chako ni kutoa huko.
Amen.
Alitoa chombo.
Amen.
Wale mlikuwa hapa hapa mlishasikia nikirudia nikisema hivi, sasa nataka kwenda. Walipoambiwa wekeni nyavu zenu kilindini, wakasema sawa Bwana mkubwa, lakini tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tumechoka. Lakini kwa neno lako sisi twaweka. Wakaweka. Nikakwambia juzi, try again.
Amen.
Fanasi.
Amen. Amen.
Number 3 ilikuwa he has authority over nature. Sasa wacha niseme number 1 ilikuwa nini? Number 2 ilikuwa nini kwa haraka? Kwa wale hawakuwa. Number 1, the 4 factors. God starts from where you end, or he starts at the end of yourself.
Amen.
Number 1, Mungu huanzia mahali ulipofika. Amen.
Amen.
Ama mwisho wa wewe ndipo Mungu huanza.
Amen.
Wewe ni msomi, andika haraka. Number 2. Jesus is the Lord of times and seasons. Yesu ndiye Bwana wa nyakati na majira.
Amen.
Kuwe mchana, kuwe usiku.
Amen.
Nyavu ikiwekwa yashika samaki.
Amen.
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 Iwe niliona manager juzi hakukubali. Yesu akisema kamuone atakubali.
Amen. Amen.
Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Niwe nilichukua loan ya kwanza nikafuata utaratibu, sikufaulu. Usife moyo, endelea kusave. Chukua loan nyingine, fuata zile kanuni zinazohitajika juu ya ile biashara, kuna kufaulu. This time round sema ninaenda kujaribu biashara hii tena kwa jina la Bwana. Juzi nilijaribu kwa yale tumeelezwa kwa microfinance, lakini leo pamoja na ufahamu wa microfinance ninaenda kujaribu kwa jina la Bwana. He is the Lord of seasons and times.
Amen.
Aha, mufaka mvunazi. Ah, baba, nilimapproach akanikataa.
Uh-huh.
Reverend, unaongea nini? Na unajua sote tumeona. Nani alikwambia nyote mmeoa na nyote mmeolewa? Nilikwambia kama una nyumba, kuna mtu anasema, baba, nikapata mwenzi, moyo wangu utatulia.
Amen.
Naongea na huyu.
Amen.
Mwingine aliuliza akaambia, wana akili timamu? Wana akili timamu lakini wewe ni msichana anajibu mvulana. Amemwambia nimekuja dada katika Bwana.
Amen.
Unanifahamu vizuri. Ninaondoa imani haya ni ya nyumbani. Unanifahamu vizuri sana. Nasikia moyo wangu na kupenda wewe. Ili kwamba sisi wawili tufunge ndoa.
Amen.
Lakini wana akili timamu. Ndugu yangu sirudi hapo. Hakurudi. Lakini leo yeye ana mke, sitakwambia ana watoto wangapi.
Amen.
Hilo fungu langu peke yake.
Amen.
Nasema hivi, rudi tena.
Amen.
Try again.
Amen.
Try again.
Amen.
Try again. Na usiseme yule amefanana na yule, nenda kwa mwingine.
Amen.
Anakuambia huyo ndugu alienda kwa mwingine akakubali.
Akakubalika.
Kuna mtu ana masikio?
Amen.
Ulijaribu mtihani wa kwanza haukufaulu, sawa. Hebu nenda ka review. Where did I fail? Where did I go wrong? Amen. Sikustudy. Sikufanya bidii. Was I so busy? Ile curriculum kweli nilifanya vizuri. Ile syllabus nilicomplete. Syllabus nilisimaliza. Was I too busy? Aha. Did I attend? Niliattend vizuri. Kwa hiyo mpaka uende through. Where did I go wrong? Ujue. Useme I try again. Ninanena na wewe kwa jina la Bwana. Nenda ukajaribu tena. Nenda ukajaribu tena. Nenda ukajaribu tena. Tena kwa jina la Bwana jaribu tena. Na mtu anasema mtoto wangu nilipeleka kwa daktari. Nilipeleka kwa daktari. Kabla hujatoka kwa hiyo daktari. Amen. Ongea na wahusika. Pata ushauri wa sawa. Go back to that doctor. Muombe. Kabla hujatoka. Before you go.
Amen.
Am I talking to somebody?
Amen.
Naingia kwa point ya number 4. Is the Lord of overflow. Number 3. But he has the authority over nature.
Amen.
Hiyo ndio number 3. He has authority over nature. Na hiyo ndio ilikuwa great, wonderful, and a different anointing last Sunday.
Amen. Amen.
Wale mlikuwa kama vamoza.
Amen. Amen.
And a different anointing.
Amen.
Yaani kumbe nature. Bwana akisema ni hapa ni hapa. Hata nikakusomea maana miti iliangamiza watu wengi kuliko wanadamu. Maana alisema Absalom, leo utajua mimi naitwa Mungu wa majeshi, muumba mbingu na nchi, bahari na nchi kavu, vionekanavyo na visivyoonekana. Mimi ndio baba wa Bwana wenu Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
El Shaddai, Jehova Nisi, Nisi Wasoso.
Amen.
Hiyo inakuja baada, lakini majina ni hayo manne. Akamwambia Absalom, utajua Daudi ni baba yako. Na ujue kile nitafanya, hata miti itaangamiza jeshi lako. The Lord of nature. Na ukisoma vizuri, amen. Amen. Musa anainua fimbo. Anainua, anaulizwa una nini hapo? Anasema na fimbo. Fimbo ni kijiti kimekuwa. Sawa? Maji aliyaumba kwa neno la sote.
Kwa neno lake. Amen.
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 Hii kwa huu piteni. Geuka sasa. Alikuwa hivi akageuka. Aliyoyafanya akayafanya. Wewe elewa bwana, nikwambia toka nyumbani njoo.
Amen.
Amen. Mara nyingine usihitaji mafafanuzi.
Amen.
Ushaelewa kwamba ni ng'ambo ile, ni ng'ambo hii nyingine. Maji wa mto Yordani. Yesu Mungu akamwambia Joshua, hii haitakuwa kama kule miti, haitakuwa kama bahari ya Shamu. This time round, hawa high priest waambie wakanyage, wabebe sanduku la agano, wakanyage maji.
Amen.
Na haya maji itakuwaje? Follow instructions.
Hallelujah.
Walipokanyaga tu maji yakaambiana, Hawa wametukanyaga kwangu.
Amen.
Kwa hivyo no flow.
Amen.
Biblia inasema yakajitindika, kutindikana, yani yakasonga songa songa. Na kule yale si kwamba kule yamesimama. Somebody is here. Sema amen Bwana, haleluya. He has authority over nature. Sema amen. Wakapita. Walipomaliza kupita, yeye hakuyaamuru. Mpaka yule wa mwisho wale walibeba upanga mpaka kule mwisho. Ndio ninakwambia, if I don't struggle, hata wewe uta struggle. Kama mimi si struggle, you will not struggle. If I don't struggle, you will never struggle. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. As long as you are connected. Kama mimi sing'ang'ane, hata wewe hutang'ang'ana. As long as tumeshikanishwa.
Amen. Amen.
Give your tithe and your offering.
Amen. Amen.
And I have to give my tithe to the DCC to be connected with the anointing.
Amen. Yes.
Reverend, ita mgeni aje atufundishe. Wewe, mimi ndio nakufundisha.
Amen. Kweli.
Commit wewe.
Amen.
Commit wewe.
Amen.
Nature. Nikakuwa mfano wa nani? Samaki. Papa papa papa. Ya papa papa ni? Nikwambie maribia simu yote ni papa papa.
Amen. Wamejileta.
Petero, chukua ndoana, nenda. Vua samaki wa kwa ukimpata fungua ndani utakuta shekeli moja.
Wa kwanza. Amen.
Toa nusu kodi yako, nusu yangu.
Amen.
Basi samaki alitoka, ni juzi nikasema sijui alitoka Masela, sijui Marekani. Nyavu siku hakuingia. Ndoana zingine ziko. Alionja akasema haitaki. Ile mpaka ile ya Petro ndio tamu. Haleluya.
Amen.
Tena spidi. Spidi zaidi ya matatu.
Amen.
Spidi maana hiyo ni assignment.
Amen.
Mnyama samaki by order. Sema by order.
Amen. By order.
Ndio ninasema kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi akisema baraka ni yako, hakuna atakayekengeusha. Nilikuwa na nani hapo? Hiyo ni namba 3, amen. Akisema wewe wabarikiwa, nota wabarikiwa, mufakatanara.
Amen.
Kufina.
Amen.
Yes.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Mpaka nikakimbia wimbo juzi hapa. Nasema shilingi yangu we nenda nikamupe mugazija nenda nikamupe ageraye mulungu kugerwa zaidi lola na mgera mulungu. Yani ile ule wimbo unasema shika upanga wako aukate aukate, shika upanga wako nawe ukate. Sasa pale mwisho wanasema shilingi yangu we nenda nikampe mugazija. Nakwambia mugazija ni muhogo. Nenda nikamupe ageraye, kugera ni kutoa, ageraye mulungu kugerwa zaidi lola na mgera mulungu. Hata kama uliumbwa wapi, utaniambia hujaelewa sasa hivi.
Amen. Amen.
Hata wewe ndio mama wangu unaniambia hujaelewa. Shilingi yangu, muhogo, nazi, avocado, kahawa, kufa nazi, ng'ombe, mbuzi, kondoo, dola. Come on, Kenya shilingi ambaye Mungu anapewa zaidi. Tazama, nenda mpa Mungu. Petro akatoa chombo. Nikakwambia hivi, na nyinyi leo mnasikia, si ni neema ya Mungu. Chombo kikatolewa bila kujua, kutaka kujua huyu ni nani. Ageraye Mulungu, bene kugerwa zaidi. Apelo na mna mgera Mulungu. Nitamu sitamu.
Samaki.
Amen.
Sema hivi, hata kama alivua samaki wengine, hiyo hatuelezwi.
Amen.
Lakini hako confused. Yule wa kwanza aliweka kando. Number 4.
Amen. Amen.
Number 4. Number 4. He is the Lord of overflow.
Amen.
Ni Mungu wa mafuriko na zaidi.
Amen.
Kiswahili mara nyingine maneno yanaenda short. Ni Mungu wa maana mafuriko hiyo ni flood. Sasa ni Mungu wa kujaziwa, kushindiliwa zaidi. Yeye ni Mungu hushindilia.
Amen. Amen.
Sasa leta mawazo yako please, usininyime mawazo.
Amen.
Usininyime masikio na mawazo yako. Ni muhimu sana hapa kwa hii ibada. Mama Jane, tuko pamoja? Good. Hallelujah.
Amen.
Listen. Mimi baba hii ndiye inanitia moyo. Wala mnibandui.
Amen.
Nimekwisha fahamu kwamba nilivyo navyo mimi ni vya Mungu.
Amen.
Hata sivifanyi uchoyo. Na uzuri tuliwekana uhuru na mama.
Amen.
Mama akitaka kumtolea Mungu, mimi si kikwazo.
Kweli. Amen. Amen.
Nimeshafahamu huyu Mungu bwana. Nami nikitaka kumtolea naye si kikwazo kwako.
Amen.
Sasa au operate. Petro alitoa. Na juzi nikasema ushauri utatoa, kuhubiri utahubiri, kufundisha utafundisha.
Amen.
Jamani, si mniangalie.
Amen. Amen.
Si mniangalie jamani, naongea.
Amen.
Mbona nyinyi wengine mnaangalia kando tena jamani? Ushauri utatoa, kuhubiri utahubiri, kufundisha utafundisha, lakini kukamata na mtu kufanya ni yeye mwenyewe ape.
Amen. Amen. Amen.
And that's why you see wengine wako katika pace tofauti, wengine wako. That's the only problem.
Amen.
Wote wanafundishwa, si kwamba hawafundishwi na Mungu, hapa wanafundishwa na Mungu, wanafundishwa.
Amen.
Sasa mtu anayefahamu kusikia neno kama hili, sasa ni yeye.
Amen.
Na mara nyingine tukitaja majina, oh, anapendelea mama fulani. Miaka 10 na iliyopita kuna mama alitoa 10,000, tulikuwa tunanunua vyombo. Mimi nikauza fridge zangu, nikauza bucha zangu zile nilizokuwa nazo. I sold my butcher. Toa hiyo hela na mama kwa tununue vyombo. Mama mmoja alikuwa mfanyi biashara akatoa 10,000. Kulikuwa na wamama watatu. Anajipendekeza kwa pastor. Anajipendekeza. Poleni lakini. Nini hawa si nyinyi. Si wewe uko Moroko. Sasa Mungu akitekeleza maandiko, watu wanaanza kuongea vibaya. Wewe nikuulize, utakosa kuongea? Hata Yesu alisema, akasema mama huyu wachana alikuwa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nywele zake nywele. Baba Judas, basi ndugu Judas moyo unamkera. Mafuta kama haya ameuzwa akapewa maskini. Akaanza rhythm. Rhythm ndefu, akaingia kwa besi, akaenda kwa soprano. Kumbe ni mwivi na ni muuaji bwana. Sijui naongea na mtu hapa.
Amen.
Ungemsikiliza angesema yes, he's an economist. He knows the value of this ointment. It is being wasted. Kufanya kwamba ndio towel. Brother Judas ameenda kwa economy. He has the degree of commerce. Kumbe baba
Amen.
mwivi. Ni mwivi tena ni muuaji.
Amen. Kweli.
Haleluya. Wakanuni. Nasema hivi. Bila kupoteza.
Amen.
Mara nyingine tukiwasifu watu wanaoshika neno na kulikamata, tunaambiwa tunawapendelea.
Kweli.
Niko peke yangu sasa. Nimebaki na baba Kindu. Na hata yeye ananiambia tuko pamoja na pastor na Marua huko pia amesema sote.
Nimesema kwa sauti ndogo lakini sote.
Amen.
Haleluya! Washirika hawataki mwingine asifiwe. Huwa wanasikia watoke hiyo ibada. Asikiaye neno hili na kulikamata.
Amen.
Overflow.
Amen.
Walipojaribu mara ya pili,
Yes.
nyavu zikajaa, nyavu ikabeba mkufana mpaka samaki sasa wanasukumana, wanasukumana, nami nipe niingie, unasonga huko wewe.
Yes. Amen.
Samaki wanasema mbuta, akaja mbuta, bango bango na mbuta. Ngeke akaja, mkiza akaja, samaki yule mtamu sana akaja. Hey! Sasa samaki sasa nyavu ikajaa, sasa ikawa sasa wengine wanacheza pale juu ya nyavu. Kuna mtu ananiangalia hapo kweli?
Amen. Amen. Amen.
Mbona naangalia kando? Nyavu imejaa lakini sasa overflow.
Amen.
Mbona hamtoki? Si by order. Second time.
Amen. Amen.
Na tena hii nyavu niliona usiku, mimi nikaipita. Sema kwanza. Hata mimi niliona hii nyavu usiku, lakini nami nikaipita. Lakini asante Mungu, nimeikaribia, hata nimeingia hii. Hii nimeingia.
Hallelujah. Amen.
Hii nimebahatika nimeingia kwa hii nyavu. Samaki ukiona kwa sasa ni
Amen.
samaki wamejaa sana. Wakajaribu yararuka bwana. Wakaita ndugu zao walio baraka za overflow zinaingia.
Amen. Yes.
Unajaza kabati, kabati inajaa. Unajaza wardrobe, manguo yanajaa. Dorcas, watu wa Dorcas wanakuitisha, waja watoa wapeana, tena zinabaki. Hadi unavyotoa ndivyo navyo nguo zaja. Hadi unatoa chakula, chakula chengine chaja. Wewe hulali njaa, kikaango chako hakitakosa kukaanga. Pokea hiyo kwa jina la Bwana. Overflow.
Amen.
Waefeso 3:20 anaweza kufanya zaidi. He is able to do exceedingly abundantly and above.
Amen.
6:38 Luke, wapeeni watu. Aha. Anasema wapeeni watu vitu. Sasa hivi Asha, Asha wapi? Njoo, njoo. Toa hii taratibu, toa hii taratibu. Hii weka hapa. Weka hapa. Utairejesha. Pole. Weka hapo. Nataka ninafanya kitu. Nipe. Nipe hii. Give. Umeni give. Umeni give. Azunguka na upewe. Anza hapa. Haya maji. Usipeane yenye maji, peana ile maisha maji. Overflow hiyo. Angalia hapo, fanya haraka baba, ana anointing. Baba, ana anointing. Usipeane yenye maji. Weka handbag. Hatutatoa pesa zako. Overflow. Angalia overflow. Nataka uone overflow vile itakuwa. Nataka uone overflow. Alafu pastor nisomee. Maana muda ndio huu. Time is gone. Time is gone. I have spent 50, 40 minutes. I've spent 40 minutes. Come on.
Wapeni watu vitu, wapeni watu vitu, nanyi mtapewa.
Ndio, soma. Soma. Yes.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopewa.
Yes. Ndio hapa. Ndio. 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 Yes. Ndio. Come on, leta hapa. Soma tena pastor. Nyingine hiyo.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa Na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakapowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Kipimo ndicho Amen.
Kile mpimacho mtakachopimiwa.
Soma tena pastor.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Ndio.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika,
Cha kujaa. Ndio. Ndio. Suka suka ni yako nawe.
hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Ndio.
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Yes, no, no, no.
Amen.
No, no means the verse. That's all. Overflow. Overflow. Malachi. Usianze na swali. Soma hiyo 3:10 peke yake. Kule kwengine kuna utamu mwingi. Utanichelewesha. Nataka hiyo ya kutamatisha.
Malaki 3:10 inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu.
Ngoja ufanye nini? Leta. Ili kuwe na nini?
Chakula katika nyumba yangu.
Ndio. Leta.
Leteni.
Tulia, tulia. Jaribu kuweka. Maana umesukasuka. Jishikilie mwenyewe, kuweka. Basi tosha. Kama inawezekana mwapigie makofi. Malachi. Try me. Try me. Nijaribu. Soma baba.
Leteni zaka kamili ghalani, ghalani, ili kuwepo chakula katika nyumba yangu.
Leteni zaka kamili ghalani,
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mkanijaribu kwa njia gani?
hiyo,
Ngoja, mkanijaribu kwa njia gani?
hiyo.
Kwa hivyo mpaka kuwe na mpokezi na mtoa, mpeanaji na mpokezi. Kwa zaka na fungu la kumi, anayepokea ni Mungu. Mtoaji wa hiyo dhabihu zaka ni wewe. Mungu ndiye anayepokea. Tukija kwa mahitaji mengine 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 mengine, ile inakuwa free will offering, sacrificial, name name name, mpaka kuwe na mtu wa nini na kuwe na Ushawahi mjaribu? Niangalie, niangalie mimi. Ushawahi kumjaribu Mungu kwa njia hiyo? Ushawahi kumjaribu Mungu kwa muhitaji? Ushawahi kumjaribu Mungu kwa matoleo ya ujenzi, ama kwa mayatima, ama kwa wajane, ama kwa mtoto wa mjane, ama yatima aliyekosa fee? Ushawahi? Try me, si fungu la kumi peke yake. Try me. Fakamba ziza. Try me.
Amen.
Petro hakutoa fungu la kumi. Pale inaongelea fungu la kumi ndio inaleta overflow. But that applies kwa utoaji aina yoyote. Nilikwambia hivi, mimi ni mtu wa kuongea kiasi Mungu amenipa. Mahali inahitajika kiasi, naweka kiasi. Labda wengine hamjanifahamu. Tukija kushuhudia mambo ambayo tumeshikana na huyu mama, I'm very careful, maana yeye kidogo yuko taratibu, mimi ni haraka kueleza life yangu. Kuna yale naweza kutoa ushuhuda, nikakwambia kuna mrembo fulani, huyu mama kuna overflow kwake, overflow.
Amen.
Sasa hiyo ushuhuda siwezi kutoa, maana si wangu, ni wa mke wangu, ingawaje huwa anamsaidia, maana jengine naambiwa mimi.
Amen. Amen. Amen.
Nishamaliza.
Amen.
Amen. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwepo chakula katika nyumba yangu.
Amen.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulieni madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Yaani nini hiyo ya mwisho hiyo?
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Baada ya kufanya, baada ya kutoa, yaani baada ya kumjaribu.
kutoa na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Kwa hivyo anamaanisha tukifanya hivyo tutajua.
Tutajua.
Aha.
Na kuwamwagieni baraka.
Hapana. Kwa watu mwagie baraka sisi za Bwana.
Baraka tamwagwa.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii. Aha. Yaani Kazungu akamjaribu kwa njia hii.
Amen.
Ndugu Ayubu Musyoka akamjaribu kwa njia hii.
Amen.
Mufanazo fanazo. Anthony James wa Maina akamjaribu kwa njia hiyo. Mama Wida akamjaribu.
Amen.
Aone. Anasema aone. Kumbe ndivyo ilivyo Biblia.
Amen.
Kumbe hata yangu inasema hivi. Imenishangaza. Imenishangaza. Asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi. Overflow. Overflow. Nasema overflow. Ukihitaji baraka ambazo ni nyingi za kushindiliwa na kusukwa sukwa na kuvyogwa vyogwa.
Amen. Amen.
Hicho Kiswahili hapo hakuna. Kushindiliwa emeni ni mikono, lakini kuvyoga vyoga ni kwa miguu, hiyo ni kuvyoga vyoga. Nini weight iko juu ni nyingi, ni kubwa. Sasa unavyoga. Sasa unaweka mikono haina nguvu zaidi, lakini gunia unapanda juu. Haya, tena unatafuta yule mtu ambaye ni kiding South African, the Zulu woman anapanda. Hebu unaona ulienda pili, unaruka, rukia hapo kwenye gunia. Tena kama amevaa rinda vizuri, utaona wanapendeza leo. Haya. Huko ni kuvyoga vyoga. Haya, weka tena, weka tena.
Amen. Amen. Amen.
Nimemaliza.
Amen.
Sema. Mjaribu Mungu wana overflow.
Amen.
Mjaribu Mungu wana overflow. Nasema jaribu Mungu wana overflow. Petro waliona overflow. Mpaka wakaita marafiki.
Amen.
Wakabeba. Wakaweka kwenye chombo. Sikia. Angalia mbele. Mpaka chombo kikaanza kuzama. Sawati. Sawati ndio Mungu.
Amen.
This Bible cannot lie. Semi uongo.
Amen. Amen.
Mimi sikudondokwa na machozi bure. Na wewe kusikia hiyo kwangu zinaleta jicho.
Amen.
Why? Kwa niko mbele ya Mungu sasa.
Amen.
Kwa siko mbele ya huyu mama, au siko mbele yenu. Nikasikia kabisa nimpe huyu Mungu, maana vyote nilivyo navyo ni vyake.
Amen.
Mimi ni msimamizi tu, na kila anahitaji kwangu ni usimamizi wa sawa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nikakwambia hakuna mtu asiyekuwa nacho.
Amen.
Kuna mtu asiyekuwa nacho.
Kweli.
Kila mtu anapewa.
Amen.
Shida ni usimamizi.